Nishawaambia mwaka jana, sijawaambia kwamba mimi nishajitoa. Na mtu kishajitoa, umesha nani, umesha give up, basi mjue ndio hivyo hivyo, kwa sababu mtoto anatafuta laana pia. Ishaniambiaga mimi wewe sio baba yangu, basi baki hivyo hivyo, umenielewa eh? So na Kajala sio familia yangu. Bahati mbaya ndo nilifanya uamuzi mbaya, nimezaa na mama ambao sio sahihi kuwa mama au kuitwa hata mama. Nihusu kwa ufupi kwa sasa, kama mtoto kisha kuambia wewe sio baba yake, utafanya nini? Utamng'ang'aniza? Si ana miaka 18, ila na familia yangu nyingine ambao lazima nisimame kama baba, nihakikishe wapate mazingira mazuri, malezi mazuri. Na pia hivi vitu wanavyofanya hawa ndugu zetu huko vinaathiri hata hawa, unajua eh? Kwa sababu wanachukulia oh, wadogo zake fulani, hata shuleni wapi, sijui kama unanisoma ule uchafu unaotokea kule ina reflect kwa hawa wengine hawa, ambapo sio vyema hivyo. Ni kosa kubwa, kosa kubwa sana. Wametuvunjia sana heshima hawa watu.
Mm-mm.
Mambo nikwambie kitu cha msingi, wewe nikwambie jibu sahihi.
Se.
Naona maisha sio Instagram.
Yeah.
Sehemu ya kutatua shida za kifamilia sio social media. Sijui kuna mijinga ukisoma, toa tamko, tamko kama nani? Wewe ni nani nikutolee wewe tamko? Umenielewa? Tamko imeanza kwenye Instagram au sijui kama unanisoma. Huwa vitu vya kifamilia inatakiwa ukae na wazee na wale walioharibu, waliosababisha mazingira sio wale, ndio mnakaa chini kifamilia, sio kuwekaeka kwenye mitandao, vyombo vya habari, vitu kama hivyo. So na wenyewe ni wapuzi, masuala kuvujisha vujisha mavideo na nini hivyo, sio sahihi hivyo vitu, umenielewa?
Mm.
Nimekuelewa kaka, nimekuelewa.
P-Funk amezungumza, finally amezungumza. Sasa P-Funk, kwa haya ambayo umeyasema, ulishawahi kuwatafuta wazazi wa Kajala, wazee wake, mkakaa chini labda mkazungumza kuweka mambo sawa?
Wale kwa kweli hawana ushirikiano wowote. Okay, I'm coming son. You can't open. I say unaweza kanipa nafasi dakika moja, sekunde moja.
Sawa. Sawa kabisa.
Ngoja nikwambie kitu, ni kwamba tunapigia simu, ukipigia simu anakutafutia kisingizio, niko hospitali naumwa, eh?
Bwana.
Kwa sababu wao wenyewe ndio wanahusika na hivi vitu, wanaendekeza. Wewe usikuwa mzazi unakaa tu unakaa kimya, umkemei mwanao, mnyooshi, umenielewa eh? Lazima umpane. Mi naona anapenda mazingira kwa sababu utakuta ndio analeta mkate nyumbani, so anashindwa kumsema. Sijui kama unasoma, si unajua familia zetu hizi zingine hizi. Hongera yao, so wametaka hicho. Ukichezea moto lazima utaungua. Eh? So mimi nifanye nini? Nilie au kwa nini? Kwa nini? Wewe ni mtu mzima, wewe unajua kwamba kuna kitu kina kiwango mwisho wake, kuna mwisho wa kitu, umenielewa eh? Ukiona kabisa hii ni shida inakuja, bado tena unaendelea unachochea zaidi na zaidi na zaidi, mwisho wake si ndio huo mliotaka? Umenielewa eh? Kama mna magomvi ya kimapenzi na nini, kwa nini mweke nani? Nendeni polisi. Wangeenda wao kwanza polisi, wangeripoti bana, jamaa alifanya hivi na hivi, umenielewa? Lakini sasa sio michezo chezo hii, ndio kama nilivyokuambia, matatizo ya familia huwa hayatakiwi yawekwe kwenye mitandao, kwa sababu leo hii tungejua wewe, kwani askofu hauna matatizo ya kifamilia wewe? Sasa tumeshawahi kuyasikia duniani hapo, umeona? Wajiheshimu, heshima hamna, wajiheshimu wao wenyewe. Kama hujiheshimu mwenyewe, hakuna mtu anaweza kukuheshimu wewe. Inaanza kwanza na wewe, jiheshimu, alafu watu wengine watakuheshimu, au sio? Asante bwana, shukrani.
Bana, shukrani.
Asante sana P-Funk kwa time yako.